Sana raundi hii inaonekana goli moja moja ndio ushindi wenu sasa hivi. Watu walizoea 5, 6, lakini sasa hivi moja moja tu.
Kwani goli moja pointi ngapi?
3, lakini sio kawaida kwa mashabiki wa Yanga na watu hawajazoea ushindi ule.
Ah, blaza, wewe niamini mimi. Mimi ni bingwa. Mimi ni bingwa na nawaambia bado na misimu mitatu mbele kusiago kuchukua ubingwa.
Mitatu tena, si mlisema 7 imebaki.
Nasemaje? Wao sio wamesajili? Hebu angalia mchezaji wa mwisho wamsajili jana. Wao wanatengeneza timu, lazima wakubali. Huwezi kunifananisha na mimi. Mimi najazia mashimo.
Na wao wanajazia mashimo kwa sababu Mpanzu ni wa kujazia shimo.
Yupi? Wanajazia pale kwa SGR au?
Hapo hapo.
Hapo. Yule ambaye mchezaji anakimbia kama ngasa.
Ndio huyo huyo wanaenda kujazia, anatoka mtu anaingia mtu.
Ah. Blaza, sisi hatusajili kwa miemko. Huyo Mpanzu unasema wewe sasa ina majaribio.
Simemchukua Chama lakini Chiba
Chiba? Hebu unaona zile asisi zake. Baza Chiba yule. Unaambiwa ukikubali kumwacha ex wako wewe mwache. Usimsemeseme. Alafu angalia penzi la pili goli linakuwaje. Chama mtu.
inakuwa tamu.
Ah, blaza, wewe unajua wewe mkubwa. Penzi tamu. Asikudanganye wewe unasema Chama Chiba. Bro, akati mpaka tipu ya mwisho anaangalia kumsajili. Yule kabadilisha upepo kashana kula wanazingua. Blaza, Yanga inatisha.
Yanga ina so turudi upande wa pili.
Inatisha. Wapi kwa makolo?
Watani zako wana timu chama lao lile pale ile la moto sasa hivi alishikiki.
Ah. Akudangana nani bwana? Blaza, mimi niamini mimi nakwambia. Na kama isingekuwa ratiba za TFF, tulikuwa tusingesogea kama tarehe 19.
Wanasema nyinyi wenyewe mnaogopa, lakini
Tuogope sisi? Shisha kuogopaga mtu. Blaza, Yanga haiogopi mtu. Kwanza angalia kikosi chao na chetu sisi. Wewe mwenyewe mwandishi habari unajua. Sio kama hujui, kimoyo moyo unasema Yanga hawa.
KMC juzi wamewanyanyasa, lakini
Na ile fluku tu blaza, mtu kaikiwa mzigo milioni 200. Tunakonga mara wewe, lakini mwisho wa siku mkubwa mkubwa.
kocha anafanya hesabu anaongeza tena mabeki.
Nani huyo?
Gamondi.
Ah, Gamondi mabeki, ule ni mfumo.
Ukumuona Mwamnyeto kaingia.
Ya, ule ni mfumo kwa sababu timu inaposhambulia na unaongoza kwa goli moja, inamaanisha kwamba sasa ukiangalia dakika za mwishoni unalinda ushindi wako. Na timu bora ndio inapokuwa hivyo. Umeelewa? Kama huna standard ya kulinda, basi hata standard ya kushambulia pia utakuwa hauna. Yanga nje tamu, ndani tamu. Yaani sisi kikweli timu yetu haina pressure.
So Yanga inaonekana na kikosi kipana sana.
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 Duke Abuya, Mudathiri haya.
Ndio.
Nani unaanza naye?
Kiukweli kama timu inahitaji sana kukaba na mhitaji sana Mudathir. Kama inahitaji kushambulia kwenda mbele kwa kasi, Duke Abuya.
Clatous Chota Chama Pacome.
Of course kiukweli inategemea. Kama timu inahitaji viungo wengi, na chukua wote wawili naanza nao. Kama inahitaji kiungo wa kwenda kushambulia kwa kasi tukashinde, basi naanza na Pacome.
Dube Mzize.
Of course Dube na Mzize inategemea kocha siku anataka mfumo gani. Kama anataka mfumo wa kushambulia, moja Dube anaweza kaanza kati, Mzize akaanza wide. Umeelewa? Kama anataka mchezaji mmoja asimame mbele, basi naanza na Dube.
Sema mmesajili ile mashine inatembea ile Isaka Boka.
Ipi hiyo? Ah, baba ule mpaka uwanja unatakiwa uongeze mita 200 sio mita 100. Yule mtu sielewi kwa nini engineer asiongeze hela bana. Yule jamaa bwana yule kama sio Mkongo, yule jamaa anakimbia. Yule CGR anasema sio Mutale, sio Mutale. Sasa yule jamaa ndo anakimbia kweli.
Malisa mmemsahau kabisa.
Ah, mza kumwaga maji. Huyu anamwaga maji mpaka ya moto. Huyu mtu ana balaa bro. Wewe mwenyewe unaelewa. Kwanza angalia zile nywele zake zilivyokaa hivi zile. Ule upepo ule. Upepo ule kipala umekiona ile? Yule mtu. Yule jamaa ule natamani uongozi wa Yanga kama ulivyoendelea system hii ya kuongezea mikataba, yule jamaa ampe mkataba tena. Hata miaka miwili mbele.
Kuna watu sasa hivi hawaonekani kabisa uwanjani.
Nani wewe?
Bwana Shomari.
Ah, bwana Giovanni mwanangu ajipange. Namuonea huruma ule Mluguru ajipange. Kwa hiyo jamaa huyu, hii mbavu ya kulia yao yao. Ile naomba uongozi wa Yanga ile mbavu ya kulia yao yao wamtafute mtu mwingine. Kibwana kule kachemka. Kwa sababu akiumia yao yao tutapata tabu sana.
Mkane si upo?
Ah, Kane bwana alishaambiwa, aliambiwa atolewe kwa mkopo, akasema mimi niko tayari bwana.
Kachacheza mechi kibao lakini Mkane hapa kuliko Kibwana Shomari.
Of course Kibwana alikuwa majeruhi. Alikuwa majeruhi, kocha anaangalia rotation ni nani anaweza kumsaidia. Kiangalia Nkana hawezi kucheza winga. Kocha akaona bora amrudishe nyuma na anawekwa baada ya timu kupata ushindi. Huwezi kulinda ushindi ukamweka Nkana, huo ni uongo.
Kennedy Musonda amekutwa na nini? Kennedy Musonda wa Zambia, Kennedy Musonda wa Yanga ni wachezaji wawili tofauti. Wa timu ya taifa anakuwa yuko juu, wa Yanga anakuwa yuko chini. Changamoto ni nini?
Changamoto yule naye pressure ishamkamata sasa hivi. Kwa sababu Musonda hata kimataifa ukimwangalia na Musonda wa ndani kimataifa anafanya vizuri zaidi. Kwa sababu Musonda sasa hivi ameingiwa pressure baada ya kusajiliwa wachezaji wazuri zaidi yake yeye, na anagundua hilo kwamba mimi yule siwezi kubato naye. Kwa hiyo anajikuta kwamba Musonda kwanza winga yake ya kizamani. Musonda ashambulii kwa kufunga, yani winga yake anashikilia mstari. Kama unavyomwona nani, unavyomwona yule Kisinda.
Lakini Mazembe wanatemewa, wanamvutia kila muda, yani wanamtamani Mazembe.
Wanamtamani lakini wanataka kufanya biashara ya ovyo, yani kwamba watupe mchezaji tuongezee na hela. Haiwezekani.
Mlikuwa mnamtaka nani? Lakini
Yeah, of course kuna namtaka, lakini ninaposikia sikia tetesi kwamba Musonda anamaliza mkataba wake, dirisha dogo tunachukua mashine nyingine.
Kizungu.
Wewe. Hatari babu. Huyu anakimbiza alafu anapiga hapa na Kariakoo.
Sio kwamba mnamrudisha Feitoto
Ah, Feitoto siasa tu. Kwa sababu mimi naamini Feitoto anaipenda Yanga. Mwenyewe unaelewa. Anaipenda Yanga lakini sasa kuna siasa hapa inatengenezwa kwa sababu Feitoto jinsi inavyoonekana pale Azam maisha ya pale hayakubali. Umeelewa eh? Kwa hiyo anataka arudi nyumbani, lakini ninavyoona atacheza wapi pale Feitoto?
pale pale juu, Chama yeye, Aziz Ki, Pacome,
Ah, labda kama tutafanya biashara mchezaji mmoja katika viungo namba 10 wale wawili. Labda kama sio kuondoka Azizi ndo aje Feitoto.
Max Nzengeli.
Oya, huyu jamaa kwanza anachomekeaga hivi. Hivi jamaa na nini kwani yule? Nilikuwa hata shuleni yule alikuwa na nidhamu sana. Ukiona mtu kama yule anachomekea hivi, muogope. Yule jamaa anatusaidia of course, kikweli yule mchezaji.
Mashabiki wa Yanga inaonekana sasa hivi, mwanzo sukari ilikuwa, lakini sasa hivi mmetulia. So kitu gani ambacho mashabiki nyinyi wa Yanga mnakipenda zaidi kutoka kwa timu yenu na uongozi kwa ujumla?
Yeah. Kiukweli mimi bwana, kwanza Mwenyezi Mungu awalinde viongozi wetu. Maana yule engineer kama anatembea bila bodyguard sasa hivi, wauni wa pale Kariakoo katikati wanaweza kufanya kitu kibaya. Kwa sababu yule sasa hivi ndio setting ya Yanga.
Wauni wa Kariakoo wauni gani yani?
Si makolo. Makolo, yaani jamaa wale wanajua kwamba sasa hivi setting ya Yanga ni yule jamaa. Anza kaondoka Gamondi pale, anza kaondoka Chama, lakini akiondoka yule engineer sasa hivi tutapata tabu.
Lakini timu ya Mzee Magoma ile
Ah, yule siasa tu mzee kwa anataka hizi. Sasa hivi watu hawatoi hizo hela. Sasa hivi kama unaweza kupambana mahakamani twende, masuala ya kutoa hela ndogo ndogo yashapitwa na wakati. Yaani mambo ya zamani hayo.
anasema anaenda FIFA,
Aende tu. Aende.
amuogopi kama mtafungiwa.
Hakuna kitu kama hicho. Kwanza tunamdai milioni 70. Alafu pia bado ana ESM anataka akachukue tena mzigo kwa kusema kwamba ESM anatoa hongo kwa serikali. Umeelewa? Yaani yule mzee unamsikia sasa hivi? Katulia kimya.
Kesi si anapeleka FIFA.
FIFA aende, mbona aende sasa?
Kwa hiyo hamuogopi Magoma kabisa.
Ah, Magoma mtoto mdogo alikuwa mzee akilimali. Yule mzee yuko wapi? Kafa, Yanga inaendelea.
Mashabiki wa Yanga,
Ndio.
jeuri kubwa ni nini?
Kwanza angalia miili yetu kwanza. Huu mwili ulikuwa mdogo mdogo. Misimu mitatu Yanga anachukua ubingwa na mimi nimeanza kunenepa. Yanga sisi kitu kizuri brother. Wewe mwenyewe unakielewa.
Mtani katengeneza timu, mtani anataka kombe.
Labda kikombe cha chai. Labda kikombe cha chai, lakini mimi nakwambia kwa Yanga hii. Angalia kwanza jinsi kikosi kilivyo. Wewe unavyodhani katika mabeki wale wa Simba ni yupi ambaye anaweza kaanza Yanga?
Hamza
Hamza, labda Hamza Kalala. Labda Hamza Kalala.
Shemaron
Shemaloni yule aligonga gonga vile. Bro, hebu angalia bwana, hebu angalia vitu maana Shemaloni hawezi kuanza pale Yanga. Hawezi kitu kama hicho.
anamweka Jobu nje.
La, laza, mtoto wa Morogoro yule. Mtoto wa Morogoro yule walikuja wengi pale. Yule dogo anakaza buti, anakomaa mwanzo mwisho.
Haya, twende hapa sasa.
Wapi hapo?
Mwamnyeto,
Kapteni huyo.
Mwamnyeto Shemaloni.
Mwamnyeto Shemaloni. Kiukweli kwa hali aliyokuwa nao Mwamnyeto sasa hivi, kwa kutojiamini, yule Shemaloni anamwambia aje kukaa benchi Yanga na aje kusikilizia. So aanze akae benchi kama Mwamnyeto.
Boka Shabalala.
Ah. Bwana Boka mtu mwingine bro. Kiukweli Shabalala mchezaji mzuri, mimi siwezi kumkataa. Na katika wachezaji ambao Simba na wakubali Shabalala. Timu ya taifa mtu, katika klabu yake mtu. Mimi siwezi kumpinga huyo jamaa, yuko vizuri. Lakini ukifananisha yeye na Shabalala, yeye Shabalala na Boka, kiukweli Boka yuko juu kwa sababu Shabalala amecheza ligi ya Tanzania muda mrefu. Boka yule ni mgeni, lakini angalia alivyo improve haraka haraka, ameingia kwenye kosi haraka haraka.
Umeelewa bro?
Chama Feitoto.
Chama Feitoto ukiangalia katika ubora
Jibu moja, Chama Feitoto.
Chama Feitoto, Chama yuko juu.
Na uhakika.
Yeah, of course yuko juu. Chama yuko juu.
Kibu Dennis, Kennedy Musonda.
Kwa sasa hivi kiukweli
Kibu Dennis, Kennedy Musonda.
naondoka na Kibu. Kwa sababu Musonda sasa hivi ameflow, yaani yuko chini, hata pale Sonda anakaa bench sasa hivi. Na hata akiingia huoni impact yake vizuri katika klabu ya Yanga. Kiukweli kabisa nakwambia.
Mzize Joshua Mutale.
Babu, siku hizi Mzize kuna mguu wake fulani wa kushoto anautumia. Umeona ule? Messi si Messi, Ronaldo si Ronaldo. Yaani kwanza usifananishe basi hiyo kitu kabisa. Huyu jamaa anakimbia mpaka nje ya uwanja. Achana nayo mtu.
Pim Pim Camara Diarra.
Blaza, hivi unamjua Diarra vizuri? Amepanda ndege tatu kutoka kwao mpaka hapa Tanzania. Huyu jamaa ana balaa. Yaani ukiangalia wewe ongea wewe unavyoongea, lakini ukweli maono unabakia wewe. Jamaa yule Diarra kwanza anaongezeka katika timu kama kiungo. Sio golikipa, kama kiungo. Huyu jamaa kiukweli huwezi kumfananisha mtu yote Tanzania. Na huyo Camara amecheza mechi ngapi bro? Kwani Ayubu alikuwaje? Sio msizia Ayubu hapo.
Ayubu shida yake si majeruhi, ndio maana akamchukua Camara.
Kwa hiyo Camara ndo kaniambia ndo anaweza akamtingisha Diarra.
Wewe kuona kwamba Ayubu alikuwa anamtingisha Diarra.
Bro, hamna kitu kama hicho bwana. Hebu tuongee ukweli, muda mwingine tuache siasa za mpira.
Diarra katingishwa mpaka na Matampi.
Matampi yuko wapi? Kwani Matampi sasa hivi si yupo? Kocha inafanya nini? Hakuna kitu kama hicho bro. Diarra anabakia kuwa Diarra tu.
So Shomari Kapombe yao yao.
Of course sasa hivi Yao na dunia yake bwana. Yao na dunia yake na Kapombe alikuwa na dunia yake kabla hajafika Yao Yao.